بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya yake takatifu, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye mtakatifu. Na hapa ndipo tutakaposimama leo katika sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quddus, Mwenyezi Mungu mtakatifu. Wanasema wanavyoni, kama aliyetaja mwenye kitabu kinachojulikana kwa jina Walillahi al-Asmaul Husna fad'uhu biha, asema Al-Quddus, sifa hii ya Mwenyezi Mungu Al-Quddus lahu maanayan, iko na maana mbili fi lugha, katika lugha. Fi lugha, katika lugha, maana ya kwanza inakuja kwa wazni wa faul, kama lilivyokuja hili neno Al-Quddus, wa huwa at-tahara. Maana ya kwanza ya neno hili Al-Quddus kilugha ni utahara, kuwa safi. Walihadha, na kwa ajili hii, qila Baitul Maqdis, kwa ajili hii ndiyo kukasemwa Baitul Maqdis, nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au msikiti mtakatifu tunaojua katika ulimwengu pia nao Al-Baitul Maqdis, ay Al-Baitul Mutahhar, nyumba iliyotahirishwa. Vile vile maana ya pili katika lugha, anna al-Qudusa, kwamba neno hili Qudus al-baraka, ina maana ya baraka. Ndipo ukakuta inaitwa wal ardhul muqaddasa, yani ay al-mubaraka, ardhi iliyobarikiwa. Ndipo pale unamkuta Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani takatifu, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlah. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake Katika kipindi cha usiku kuanzia Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawla, ambayo tumebariki pambizoni mwake. Kwa hivyo maana ya pili iko wazi na Mwenyezi Mungu ameitaja kuwa ni al-mubaraka, iliyobarikiwa. Wa fi haqqillah, na katika haki ya Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akiitwa Al-Quddus, huwa itamaanisha nini? Maana yake ni nini? Wanasema wanavyoni, wa fi haqqi llahi azza wa jalla, na katika haki ya Mwenyezi Mungu sifa Al-Quddus, faqad qala Ibn Jarir at-Tabari, hilo amelisema Ibn Jarir at-Tabari, mufassir katika wafasir wa Qur'ani takatifu, rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, fi qawlihi, katika neno lake Mwenyezi Mungu alitukuka, pindi Mungu aliposema wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tunakusabihu wewe Mola kwa himdi zako na tunakutakasa. Nasema katika neno hili, wakati malaika walipomwambia Mwenyezi Mungu wanuqaddisu laka, katika Suratul Baqara aya ya 30, asema Ibn Jarir, nunazzihuka, tunakutakasa wewe na kukuepusha wewe, wanabriuka, na tunakuepusha wewe, mimma yudhifuhu ilaika, kutokana na yale ambayo wanayategemeza kwako ahlu shirki, washirikina. Malaika kumwambia Mwenyezi Mungu wanuqaddisu laka, na tunakutakasia wewe kwa yale ambayo washirikina wanayategemeza kwako, kwa yale ambayo washirikina wanataka kukuchafua wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa yako. Sisi basi malaika wako tunakutakasa, sisi basi malaika wako tunakuepushia sifa hizi zinazotegemezwa kwako. Kwa hivyo tayari malaika wanamtakasa Allah, tayari malaika wanamuepushia Allah. Kwa hivyo at-taqdis kwa Mwenyezi Mungu, sifa ya taqdis kwa Mwenyezi Mungu ni kutakaswa Mwenyezi Mungu, yani unamtahirisha Allah na sifa hizi mbovu ambazo watu wanataka kumwegemezea yeye. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamuepushia, japokuwa mwenyewe kitambo yuko nazo, kama ambavyo wako wanaomtegemezea, na wewe unasimama kumwepushia Allah kama malaika walivyomwepushia. Kwa wanuqaddisu lak, na tunakutakasa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale wanayokutegemezea ahlu shirki, washirikina. Wanusalli laka, sisi ewe Mwenyezi Mungu tunaswali kwa ajili yako. Huko ni kumtakasia Allah kwamba swala yako ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo malaika wakalithibitisha hilo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanusalli lak, na tunakusalia wewe. Wanuqaddisu, na tunakutakasa wewe nafsaka. Wanuqaddisu laka nafsaka, tunakutakasa wewe nafsi yako ewe Allah. Ila ma huwa min sifatika, kwa yale ambayo ni sifa zako. Bimaana sifa ambazo ni zako ya Allah tunazitegemeza kwako, na sifa ambazo si zako ya Allah watu wakizitegemeza sisi tunaziepusha kwako. Min sifatika, kutokana na sifa zako. Min at-tahara, kutokana na kukutahirisha wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tukisema ni kumtahirisha Allah, Si kwamba Allah amechafuka, ni kwamba wale wanaotaka kumchafua Allah, sisi tunasimama kumsafisha Allah kwa sifa ambazo ataka kupakwa mbovu. Tunakutahirisha minal adnas, kutokana na uchafu, wama adhafa ilaika, na yale ambayo wametegemeza kwako ahlul kufr, wenye ukafiri. Hii ni sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Suratul Baqara, naye huyu Tabari akayaeleza vizuri katika tafsiri yake, Tafsiru Tabari, juzuu ya kwanza ukurasa wa 167. Waqala al-Baihaqi, Imamu Baihaqi naye akasema sifa hii Al-Quddus iliyotegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni at-Tahir, kwamba Mwenyezi Mungu ni aliyetahirika minal uyubi, kuepukana na aibu. Kinyume mimi na wewe tutakavyosifiwa, hatuwezi kukosekana na aibu wala hatuwezi kukosekana na upungufu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametahirika kuepukana na aibu. Almunazzahu anil aulad, ambaye miongoni mwayo anazoepushwa nazo Allah ameepukana na mtoto, hana watoto Allah, japokuwa wanadamu walazimisha kumbandika Allah watoto. Kwa hivyo almunazzah, Mungu ambaye ameepushwa anil auladi, na watoto. Pengine tutaweza kushangaa, mbona leo twasema watoto na sisi tumezoea kusikia huambiwa Mungu ana nani? Mtoto. Mayahudi walimtegemezea Mwenyezi Mungu mtoto na Wanasara wakamtegemezea Mwenyezi Mungu mtoto. Ndiyo hapa wanavyoni wakasema almunazzahu anil aulad, aliyeepushwa na watoto. Kwa nini Mayahudi walimtegemezea Mwenyezi Mungu mtoto gani? Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, walisema Wayahudi Uzairi ni mwana wa Mungu. Waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah, na Wanasara wakasema al-Masihu Isa ibn Allah ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo ndiyo hapa huyu mwanachuoni akasema Al-Baihaqi kuwa Mwenyezi Mungu kujiita Al-Quddus bimaana tahir, ni mtahara aliyetahirika na sifa mbovu anazoegemezewa. Sifa ya kuwa na mtoto kwa Allah ni sifa mbovu, japokuwa kwa mwanadamu ni sifa nzuri. Sasa akasema kuwa kuepushiwa watoto ni lazima sisi kama waumini tusimame dhidi ya imani kama hii. Wanaosimama kumtegemezea kwamba ana mtoto, sisi tusimame kumwepushia na kumkanushia Allah kwamba hana mtoto kama alivyojikanushia mwenyewe. Almunazzahu anil aulad, aliyeepushwa kabisa, aliyembali kabisa na watoto. Wal andad, vile vile aliyembali kabisa na washirika, hajakuwa na mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana mtoto wala hana Mungu mshirika. Japokuwa pia kwa hilo wanadamu wamemtegemezea Mwenyezi Mungu kwamba ana ushirika. Huyo huyo mtoto waliyemtegemezea, wanadamu hao hao wakamfanya kuwa mtoto pia ni Mungu. Sasa Allah ameepukana na sifa hiyo, ndiyo akajiita Al-Quddus. Isitoshe, wa hadhihi sifa, na sifa hii yastahiquha, anastahiki sifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, kwa kuwa Ameepukana na hizi mbovu, anastahiki kusimama kwa sifa kama hii ambayo ni Al-Quddus bidhatihi, kwa dhati yake mwenyewe. Waqala Ibn al-Qayyim, na akasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, Al-Quddus, Al-Quddus huwa al-munazzahu min kulli sharik wal munazzahu min kulli shar, ni yule ambaye ameepukana na kila shar. Ndiyo maana ya Al-Quddus, aliyeepukana na shari zote. Wa naqsi, na aliyeepukana na upungufu. Wa aibi, na aliyeepukana na aibu. Tukenda tukisema kuwa aliyeepukana na upungufu, utakuta wazi hakutopatikana yoyote katika ulimwengu ati awe yeye hana upungufu. Hakuna. Wanadamu namna watakavyojifanya wamekaa macho, watakuja sumbuliwa na usingizi walale. Ndipo Allah akasema la ta'khudhuhu sinatun wala naum, haumchukui yeye hali ya kusinzia wala kulala. Hajawahi kulala Allah subhanahu wa ta'ala, wala naum wala usingizi. Ametakasika na usingizi. Ni sifa ambayo kwa mwanadamu yamsaidia, kwa Mwenyezi Mungu tukiiweka itampa illa, itampa illa Allah. Mwanadamu itamsaidia kwa afya yake, lakini pamoja na hivyo inaonyesha wazi upungufu wake. Pale alalapo mwanadamu huwa yeye anafanya la faida kwa nafsi yake, kwa kuwa mwili wake unavuta afya, kwa kuwa mwili wake unapata mapumziko, kwa kuwa mwili wake unachukua hisa ya maisha yake wakati anapolala. Lakini pamoja na hivyo, yote hayo yalopatikana kwake, pana na sifa ya upungufu inayopatikana. Sifa ya upungufu inayopatikana ni ipi kwa mwanadamu wakati anapokuwa na usingizi? Ni pale ambapo aweza kufanyiwa mambo akawa yeye habari hana, akatendewa mambo chungu nzima na akawa hana habari kabisa kwa amefanyiwa nini. Aweza kuwa amelala, ukaja na mashizi ukampaka usoni yeye mzima na ukaondoka ukenda zako. Akiamka akiambiwa mkuaje wewe, mbona uso uko sijui, kumbe ametendewa haya mambo na habari hana, dalili ya upungufu. Haya, wengine katika usingizi wakoje? Kuna wengine waweza kuwainua mpamba mpamba mpaka ukamweka chini bwa, na habari hana, yeye anlala tu. Dalili ya kuonyesha upungufu unaopatikana kwa mwanadamu. Kwa hivyo sifa ya Al-Quddus inaposifiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inasifiwa kuwa ni hakikatan Mwenyezi Mungu ametakasika kiuhakika, si mwanadamu ambaye anajidai kuwa yeye ni mtakatifu, wala hakuna uhakika. Hakuna uhakika wa kutakata mwanadamu. Mtu anayekwenda chooni asubuhi na jioni atakuwa mtakatifu vipi? Ni upungufu ulioko kwa wao. Twende mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibn al-Qayyim atuambia wa nafsin, na upungufu, wa aibi, na aibu. Mwanadamu anayo aibu, Mwenyezi Mungu hana aibu. Aibu alionayo mwanadamu ni yale ambayo anaweza kuyafanya kisha akaja akajuta, ni aibu. Au pengine wewe mwanadamu mwenzake tu ukaja ukamwambia, kulingana na wewe vile ulivyo, wewe si ya kufanya mambo haya, ni aibu kubwa jambo hili kufanywa na wewe, mpaka yeye akawa hawezi kuinua uso mbele ya watu. Au pengine Aje afumaniwe katika jambo ambalo yeye hapaswi kulifanya, ni makosa kulifanya, lakini amelifanya, ni aibu. Muangalie mtu anapofumaniwa na mke wa mtu au anapofumaniwa na mume wa mtu, vile anavyokuwa mnyonge, huwa mnyonge kabisa. Ni kitendo alichokifanya ni kitendo cha aibu. Hiyo ni moja, kwa kuwa amelifanya jambo ambalo kwake ni aibu, hawezi kusema, hawezi kuinua kichwa. Hayapatikani kwa Mwenyezi Mungu kufanya jambo ati iwe Mwenyezi Mungu kwake kisha ni aibu, hawezi inua kichwa, hawezi muangalia mtu, hawezi zungumza. Hakuna kwa Allah Subhanahu aibu ya aina yoyote. Allah huwa al-Quddus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mtakatifu. Asema katika nunia yake Ibn Qayyim katika utunzi wake asema, hadha wa min awsafihi al-Quddus, haya katika aliyosifia nayo Allah miongoni mwa sifa zake ni al-Quddus. Hadha wa min awsafihi al-Quddus, haya na miongoni mwa sifa zake ni al-Quddus, aliyetakasika. Dhutanzihi bitadhimi lirrahmani, mwenye kuepukana na hayo na kwa kutukuzwa yeye Allah ni Rahman, ni sifa ya Rahman. Al-Quddus ni sifa ya nani? Ar-Rahman. Akamsifu Allah katika nunia yake kwa maneno haya. Sasa tuangalie min athar al-iman biismihi al-Quddus, athari zinazopatikana kwa mtu kuamini jina la Mwenyezi Mungu Al-Quddus. Kule kuamini kwako kuwa Allah ni Al-Quddus, kuna athari gani inayopatikana? Athari tutazitaja mbili tu, lakini na yanayopatikana ndani ndiyo tutayaona kuwa kuna faida kubwa katika mtu kuamini kuwa Allah ni Al-Quddus. Athari ya kwanza, mahabbatuhu subhanahu. Athari inayopatikana kwa mtu anapoamini kuwa Allah ni Al-Quddus, kwa Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, mahabbatuhu, kupata mahaba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mahaba wengi huwa hawawezi kufahamu ni vipi haya mahaba hupatikanaje ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Ni kitu kukiweka rohoni, ni ile itikadi ikite, uamini kisawasawa, utayapata mahaba. Mahaba mahali pake ni moyoni. Lazima moyo utulie, umtambue Allah kwa sifa zake, ndiyo utampenda Allah na utaona athari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika athari zinazopatikana ni kule kumpenda Allah, ikiwa wewe utaamini Allahu wal Quddus, wa ta'dhimihi, vile vile kumtukuza kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiamini kuwa Allah ni Al-Quddus, utampenda kwanza, pili utamtukuza. Ndiyo Sheikh Abdul Aziz bin Baz katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, aya ambayo ina maana ya kusema kuwa miongoni mwa watu, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, na miongoni mwa watu kuna wanaowafanya wale wasiokuwa Mwenyezi Mungu kuwa ni washirika wa Mungu.
Yuhibbunahum, wanawapenda wao hao masanamu na hao miungu, kahubbillah, kama kumpenda Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na wale walomwamini Mwenyezi Mungu, ashaddu hubban lillah, wana mapenzi zaidi ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Akasema hawa walosifiwa ya kuwa wao wanampenda Mwenyezi, wanawapenda masanamu kama kumpenda Mwenyezi Mungu, asema hapana, innahum ma ahabbu Allah wa ma dhaqu hubba Allah kaifa yuhibbuna Allah kahubbi al-andad. Asema hawa hawakumpenda Mwenyezi Mungu wala hawajaonja mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lao wangelionja mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawangaliwapenda masanamu. Nani kweli? Kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayafananishi na chochote. We una vitu vingi wavipenda katika hii dunia, vingi sana, lakini namna unavyovipenda, ikiwa umeonja mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi yale ya kuonja vile vitu uvipendavyo havitofanana na mapenzi yako kumpenda Mwenyezi Mungu. Ndio akasema kuwa hawakuonja mapenzi ya Mwenyezi Mungu wala hawakumpenda Mwenyezi Mungu anavyostahili kupendwa kama wao walivyowapenda masanamu, kwa sababu kuwapenda masanamu hakufanani na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakufanani kabisa. Ndiyo ukakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar siku moja, siku Umar aliposhikwa mkono na Mtume, Mtume akawa amemshika Umar mkono atembea naye, mara Umar akamwambia Mtume, wallahi ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe kushinda vitu vyote isipokuwa nafsi yangu naipenda zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Umar, ewe Umar, bado imani yako haijakamilika ikiwa wewe waipenda nafsi yako kuliko kunipenda mimi. Nafsi yako waipenda zaidi kushinda kunipenda mimi. Umar akatulia kwa muda kidogo, kisha akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, al'an, hivi sasa, uhibbuka, na kupenda wewe zaidi, min nafsi, kushinda nafsi yangu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshikie, al'ana ya Umar, hivi sasa ewe Umar, yani mapenzi yako yametimia na imani yako imekamilika. Ndipo pale akasema mahali pengine Bwana Mtume, la yu'minu ahadukum, hakamiliki imani mmoja wenu, yani imani yake haitokamilika, hatta akuna, mpaka mimi niwe, ahabba ilayhi, napendeza kwake, min nafsihi, kushinda nafsi yake, wa waladihi, na mtoto wake, wa malihi, na mali yake, wannas ajmain, na watu wote. Yani ainiwe mimi mwanzo, kisha na hivyo vingine. Kisha ndipo akatwambia, ili tujue mapenzi daraja yanaanza vipi, ya kwanza ni yapi yatangulizwe. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi, mambo matatu yakiwemo kwa mmoja wenu, wajada bihinna, atapata huyo mtu kwa hayo matatu akiwa nayo, halawatal iman, atapata utamu wa iman. Na siku zote hupenda kusema mimi kuwa utamu kwa wale wanaoonja. Ikiwa kitu umekionja utajua utamu wake, usichokionja hujui utamu wake. Huwezi kujua utamu wa imani mpaka uionje imani. Na imani ni kuingia katika moyo, kuwe na amalul qulub, matendo ya moyo, kule moyo kukubali ndiyo utamu wa imani, na kule vitendo kutenda, viungo kutenda ndiyo utamu wa imani. Huwezi kumfananisha mtu ambaye moyo wake umekiri kumkiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viungo vyake vikawa vinafanya ibada, kisha ukamwambia wewe washindwa na imani, na yule mtu aliyekaa pale ambaye hafanyi ibada wala hakuamini. Alipata kwapi imani yule asiyefanya ibada? Alipata kwapi imani yule ambaye haamini? Ladha ataipata wapi? Hawezi kuipata. Ndio ukawaona kina Bilal waliweza kukita wakawa hawatikisiki kwa sababu ladha ya imani waliionja. Ukawaona kina Ammar bin Yasir, mama yake yuwauawa mbele yake, babake yuwauawa mbele yake, wala hilo halimfanyi yeye atikisike atoke katika imani, kwa sababu halawata imani ameionja, alikuwa ameionja, akawa hawezi toka wala hawezi kukubali. Na ndipo ukaona wale wenye halawatul iman wa hubbillah na kumpenda Mwenyezi Mungu, ukawaona wao katika mambo ya iman wako mbele. Kwani wewe hujawahi kuona mara nyingine ukawawaja na stori yako nzuri sana, na wajua wewe watia stori na fulani mara nyingi, lakini ukamwendea mara nyingine ukamkuta mtu ameshika msahafu yuwasoma, ukija ukitaka kumwanzia ukamwambia bwana, hebu tafadhali kaa kando, niache, kwa sababu pale uko katika utamu. Akakuzuia mpaka wewe washangaa, inkuwaje, mbona bwana leo hakunisikiliza, na stori zote upata kwangu. Halawatal iman. Au pengine mtu akawa ametafuta sehemu pembe ndani ya msikiti au nyumbani, amekaa analeta adhkar, umemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaja wataka kumpa habari, ukamwona yeye hana raha na zile habari zako, ameelekea mahali pamoja tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Halawatal iman ni utamu. Sasa haya huwezi kuyapata mpaka uwe wafanya, mpaka uwe wafanya. Na ndipo pale unapomuona mwenzako amesikia adhana, kuisikia ile adhana tu, basi ni kama mfungwa aliyekuwa amefungwa hivi sasa kafunguliwa mlango, namna anavyokimbia kukimbilia kule alipoisikia adhana. Yani ni kama huku ameachwa huru, sasa akimbilia mahali. Au ni kama mfano ukawa umemfungia mbuzi wako, ikaja time sasa imefika time ya kwenda malishoni, na wao pia wana maka. Wakati unapomfungulia wamuonaje anavyokimbilia yale malisho? Nini? Ajua ladha ya nyasi. Yule mbuzi ajua ladha ya nini? Ya nyasi, na ajua ladha ya kulisha na ladha ya kushiba. Sasa na wewe mwenye imani unapoisikia adhana wajua ladha ya swala, wajua ladha ya kutekeleza jamaa, wajua ladha ya kumtii Allah. Ndipo pale ambapo unakimbilia. Sasa ndiyo hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayotuambia ya kuwa thalathun man kunna fi, mambo matatu yakiwemo kwa mtu mmoja wenu, wajada bihinna halawata al-iman, Iman, hupata kwa hayo tamu ya iman, hupata kwa hayo tamu ya iman. Ni kwamba yale matendo ya imani yako. Lipi la kwanza? An yakuna Allah, awe Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, ahabba ilayhi, wanapendeza zaidi kwake mimma siwahuma, kuliko kengine chochote kando na wao wawili. Kiwa umemweka Allah katika kifua chako na akili yako, utahisi ladha ya imani. Ikiwa umemweka mtume katika kifua chako na katika akili yako, utahisi ladha ya imani. Mtume amesema maneno haya, mtu awe yuampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko kengine chochote, utaipata ladha ya imani. Ya pili ni mtu kumpenda mwenzake, hampendi kwa jengine isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la tatu ni mtu kuchukia kurudi katika kufuru kama anavyochukia kutupwa katika moto. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Sasa ladha hupatikana katika ibada. Tumepiga mfano wa mbuzi, namna anavyojua ladha ya kulisha na ladha ya kushiba. Wewe tukulia hata waraibu pia huja wakakwambia ninapata ladha, kwambia tambu ya leo ni tamu. Tambu mtu tumbaku huwaje tamu jamaa? Ni nini? Zile hamumu zile. Hata wenye miraa nao wakakwambia hivi, leo sijui halwa, wakwambia halwa. Halwa yeye kishakula mwisho, halwa gani uliokula kisha ukawafanya halwa, ukitafuna hushuka tu. Ni kwamba ule uraibu umemsofa, ndio akakwambia nini? Tamu. Kwa hivyo na mwenye ibada na mwenye imani hukwambia nini? Amepata ladha ya imani. Basi Mtume hakukungojea kwamba watu waje wakwambie kuna ladha katika ibada, amekwambia mwenyewe wajada bihinna halawatal iman, atapata kwa hizo utamu wa imani. Asema walihadha, na kwa ajili hii ambayo tumeambiwa katika athari ya kwanza ni mtu kupata nini? Mahaba ya Mwenyezi Mungu. Ukiamini neno Al-Quddus unapata mahaba ya Mwenyezi Mungu, na ni hayo tumeeleza kwa ufupi. Wa ta'dhimu, na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ijlala, pia na kumtukuza Allah, li'annahu subhana, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika, muttasifun bisifati al-kamali, amesifika kwa sifa za ukamilifu, wal jalali, na kutukuka, almunazzahu anil naqais, aliyeepukana kabisa na kila upungufu. Athari ya pili mtu anayoipata wakati akiamini kuwa Allah ni Al-Quddus, tanzihuhu subhana. Athari anayokuwa nayo ni kule kumwepusha Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Yani automatically wewe huwa hutaki kabisa kumwegeshea Mwenyezi Mungu upungufu, hutaki kabisa, na ukamsikia yoyote huwa wewe huna raha naye, huna raha naye. Kwa nini? Kwa sababu mwenye ukamilifu akiondoshewa ukamilifu wake, na wewe unaamini kuwa yeye ni mkamilifu, hutokubali, hutakubali kabisa. Sasa wewe ukiamini unamuepushia Allah sifa hizo mbovu. Fil aqwal, katika maneno, ukisikia watu wanasema, wewe unasimama dhidi yao. Wa af'al, Na vitendo, wa asma, na majina, wa sifatihi, na sifa zake, an kulli naqsin wa aibin, unamuepushia Allah na kila upungufu na kila aibu. Walihadha, na kwa ajili hii, atanzih, huko kumwepushia Allah sifa za upungufu na aibu, unapata mambo mengi ndani yake. Jambo linalopatikana katika hii ya pili tuliyoitaja, athari ya pili, kunapatikana nini ndani yake? Ithbatu ma athbatahu linafsi. Ikiwa wewe ushasimama msimamo wa kumwepushia Allah nini? Sifa za aibu na upungufu, unasimama kuthibitisha aliyoyathibitisha mwenyewe. Allah aliposema Al-Khaliq, na wewe unathibitisha kuwa Allah ni Khaliq. Ar-Rahman, unathibitisha kuwa Allah ni Ar-Rahman. Ar-Rahim, unathibitisha kuwa ni Rahim. Hukubali hata dakika moja kuambiwa Allah ni Ar-Rahim, lakini majaza. Hukubali kwamba ni sifa kama za kuwazia kimajazi tu, si kweli. Hukubali. Unathibitisha alichokithibitisha yeye mwenyewe. Ithbatu ma athbatahu li nafsihi subhanahu au athbatahu rasuluhu, au kile alichokithibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa Allah ni hivi, na wewe ukathibitisha kwa kuthibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuthibitisha Allah subhanahu wa ta'ala au rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Min al-asma, kutokana na majina. Ndio pale unaona tuna asmaullahi alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu mazuri, tunakubali. Ukiona mtu amesimama katika haya majina asmaullah alhusna, akwambie hili si la Mungu, mjue huyo hana haya tuliyoyataja hapa, kwamba yeye hajaipata athari ya kuamini kuwa Allah ni Al-Quddus, hana hii athari. Lakini mwenye imani ya kisawasawa ataamini majina ya Mwenyezi Mungu yale ambayo ametutajia mwenyewe akajisifu nayo mwenyewe, na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu nayo, na yale ambayo istatharahu fi nafsi, Mwenyezi Mungu mwenyewe kajiwekea mwenyewe. Sisi tuamini haya aliyotutajia Allah subhanahu wa ta'ala, aliyotutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna yale ambayo Allah istatharahu fi nafsi au fi ilmi al-ghaib. Tunaamini hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasifat, na katika sifa al-ula, za juu kabisa. Qala ta'ala, amesema aliyetukuka, laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake. Tukisema Allah huwa al-aziz, naam, mwanadamu anaweza kuwa aziz. Fahal izzatu ibn adam izzatullah au izzullah? Je, hii izza ya mwanadamu ndio izza ya Mwenyezi Mungu? La, tunaamini kuwa anaweza mwanadamu kuwa na izza, lakini haiwezi kuwa ni izza yenye kufananishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu mwenye izza, man a'tahu izza? Allah, kama tulivyosoma jana juzi ya kuwa Mwenyezi Mungu tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, humpa izza unayemtaka na humtweza unayemtaka. Kwa hivyo izza ya Mwenyezi Mungu Ni kubwa. Ndipo akasema wa huwa al-azizul ghafur, kuwa yeye ni mshindi msamehevu, kwa sababu hajawahi kushindwa. Amewashinda jababira walokuwa na nguvu wakijidai wana nguvu. Allah ataa warahum quwwatahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha nguvu zake. Sasa ndio akatwambia wa huwa, akasema kuwa laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, hana mfano wake Allah Subhanahu, naye ni msikizi muone, mwenye kuona. Bi Aisha akatuthibitishia kuonyesha vile Mwenyezi Mungu anavyosikia sivyo anavyosikia mwanadamu. Wakati kulipokuwa na mjadala baina ya Mtume na Haula, Bi Haula alipokuja kujadiliana na Mtume kuwa mumewe amemwambia kuwa wewe ni kama maungo ya mamangu, kwa hivyo nataka hukumu, ewe Mtume, ni vipi mambo haya? Mtume akawa ajadiliana naye, amwambia hakuna njia isipokuwa ni kuepushwa nyinyi wawili, kila mmoja upande wake, hamufai tena kubakia pamoja kama mke na mume. Ule mjadala ukawa unaendelea. Bi Aisha asema Mtume ajadiliana na Bi Haula na mimi niko chumba cha pili, ni ukuta tu ambao umetugawanya. Maneno mengine nayasikia, mengine yananipita. Angalia mwanadamu tabia yake, mtu azungumza kwa nyuma ya ukuta, kilichowatenganisha wao wawili ni nini? Ukuta. Huyo azungumzaye kwa huko, baadhi ya maneno hayasikia huku na baadhi huyasikia. Bi Aisha asema hali kama hiyo, mjadala waendelea, Mungu aliye juu ya arshi yake iliyo juu ya mbingu saba, baada ya uwingu wa saba juu ya arshi yake, Mungu akayasikia yote, ambapo mimi niliye karibu na Mtume pamoja na Bi Haula, kilichotutenganisha ni nini? Ukuta. Mungu aliye juu ya arshi yake baada ya mbingu saba akayasikia yote na akajibu. Piga hesabu mbingu saba, kisha maji, kisha arshi ambayo ni kiumbe kikubwa zaidi. Mbingu mpaka mbingu ni miaka 500. Ni miaka 500. Piga hesabu miaka 500 mara saba ni miaka mingapi? Ni masafa ya mwendo wa miaka mingapi? Pamoja na hivyo, baada ya hapo kuna maji, kuna arshi ambayo ni kubwa kushinda hizo mbingu na ardhi. Pamoja na hivyo, huko Allah Subhanahu wa Ta'ala akayasikia. Tuambie, kwaweza kufananishwa kusikia kwa mwanadamu na kusikia kwa Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Masafa haya Mungu ayasikie yote na atoe majibu yote. Wewe Bi Aisha uliye hapa, mengine hukuyasikia. Mwenyewe atambia, nikawa nasikia baadhi, mengine sisikii. Mwenyezi Mungu akayasikia yote na akajibu kwa Qur'ani aliyoiteremsha, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallah yasma'u tahawurakuma. Amesikia Mwenyezi Mungu neno la mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, anakujadili wewe Muhammad kuhusu mumewe kwa maneno aliyomwambia, watashtaki ila Allah, na mashtaka haya anayokuletea wewe pia ayatuma kwa Mwenyezi Mungu aliye juu. Watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu yasikia mjadala wenu wewe Muhammad na Bi Haula.
Sasa jawabu lishakuja kuwa qad samia, hakika amesikia, kwa sababu ukiangalia lugha iliyotumika hapa ni qad, qad harfu tahqiq, inaonyesha uhakika wa kutokea jambo wakati ikija kupambana na fi'lu madhi. Qad, hakika, samia, amesikia. Haikuja kwa sigha ya mudhari, imekuja kwa sigha ya madhi, wakati uliopita, kuonyesha kuwa Mungu amesikia kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sifa zake ni za hakika. Ndipo hapa akasema wa huwa samiu al-basir, ni msikizi anayesikia, msikivu kisawasawa, al-basir, mwenye kuona, mwenye ufahamu, Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni moja tunalolipata katika athari ya pili ambayo ya kumwepushia Mwenyezi Mungu ubaya. La pili tunalolipata katika athari ya pili ni kuwa tanzihu Allah azza wa jalla, ni kumwepushia Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka asharik, kumwepushia mshirika. Pale tulikuwa tunamthibitishia sifa, hapa tunamwepushia nani? Mshirika. Usikubali kuwa Mungu ana mshirika. Wal andad, na miungu. Wasahiba, na mke, kama alivyosema wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, na hakika ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, tabarraa, ameepukana kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Jaddu rabbina, utukufu wake Bwana wetu, mattakhadha sahibatan wala walada, hakujiekea mwanamke, yani Mungu hana mke wala walada, wala mtoto. Lakini wanadamu kwa ukorofi wake wataka kumlazimishia Mwenyezi Mungu kuwa unaye mtoto. Wewe ikiwa si wako hukubali. Aweza kuwa ni mke wako, lakini akakwendea kinyume, ikakubainikia kiwa mtoto si wako ndani ya ndoa yako, lakini likapatikana nini, ukamruka pima mia, ukamwambia nani, si mwanangu huu, si mwanangu kabisa, hakufanana nami wala hakufanana na hata mmoja katika familia yetu. Kawa mkali, kisa na sababu hakufanana na wewe, na mke mbwako, na mtoto kazaliwa ndani ya ndoa ya. Sasa huyu Mungu ambaye hakuoa, mbona ataka kumlazimishia mtoto? Alioa lini ili umpe mtoto na mwalazimishia? Sasa Mungu akajitajia mwenyewe ili mukisema mujue ni dhambi mwajibandika kinguvunguvu. Mungu mwenyewe amejitoa kabisa, mattakhadha sahibatan wala walada, hakujiwekea mwanamke wala mtoto. Fahuwa Allah, yeye ni Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye alwahidul ahad, mmoja peke yake, alfardu, aliyepwekeka, as-samadu, mwenye kukusudiwa haja, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuwa na kufu ya yoyote. Qala ta'ala, amesema aliyetukuka, wa qulil hamdulillah, sema shukurani, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, alladhi, Mungu ambaye lam yattakhidh walada, hakujiwekea mtoto, walam yakun lahu sharik, wala hakuwa na mshirika, fi mulkihi, katika ufalme wake. Angalia tanzihi hiyo sasa. Ikiwa umeamini Allah al-Quddus, wewe utamwepushia Allah sifa mbovu, na ukimwepushia sifa mbovu ndiyo hii athari inakuja, wewe ukapata hili jambo la kumwepushia Allah mabaya yote katika sifa. Ndiyo asema Walam yakun lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika utawala wake na ufalme wake. Walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli, wala hakuwa na mtawala min adh-dhulli, kutokana na unyonge. Kama sisi, mtu ikiwa yeye ametawala atatafuta nguvu kwa viumbe, atafute mawaziri, atafute mabodigadi, atafute jeshi. Kote huko ni kutuma nguvu. Mwenyezi Mungu hatumi nguvu kwa wanajeshi. Mwenyezi Mungu hataki bodigadi. Mwenyezi Mungu hataki mawaziri. Mwenyezi Mungu ni yeye mmoja tu. Sasa ndiyo hapa akatuambia walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli, hataki mtawala au rafiki ili amsaidie kwa kuwa yeye ni mnyonge. Hakuna hilo kwa Allah. Wakabbirhu takbira, mtukuze kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu linalopatikana katika athari hii ya pili, atahakum ila shar'ihi. Yoyote mwenye kuamini kuwa Allah ni Al-Quddus hukimbilia kuhukumiwa na sheria ya Mungu. Unataka uhukumiwe na sheria ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa pengine mahali ulipo hakuna sheria ya kitabullah, ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi zile zilizoko zifanye, hizi nyingine kwa kuwa huna nguvu nazo Mwenyezi Mungu ajua. Kama mfano huko Kenya huhukumiwi na Qur'ani, lakini kuna baadhi ya sheria zipo zifuate. Masala ya ndoa yako kwamba uozeshwe, masala ya talaka yako, masala ya kuuza yako, ya wirathi yako, yale ambayo serikali haikukubana mpaka utumie zile zake, tumie. Na ikiwa uko katika nchi zinazotumika ni sheria za Mwenyezi Mungu, basi amua sheria zote utumie. Ni dalili ya kuonyesha mtu ambaye ameamini kuwa Allahu al-Quddus. Kwa nini al-Quddus? Kwa takdisihi, kwa kuwa yeye ametakasika na sheria zake. Allah ni takatifu. Huwezi kukimbilia sheria nyinginezo ambazo si takatifu. Huwezi kukimbilia sheria za kitawuti. Hii ni athari ya pili ambayo inatuletea jambo jingine la nini? Kutafuta sheria za Mwenyezi Mungu. Ndipo akasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, siku moja Mtume akimsomea bwana mmoja aya hii inayosema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, wamewafanya wanavyoni wao na wenye kuabudu katika wanasara arbaban, ni miungu min dunillah, kuliko Mwenyezi Mungu. Walmasiha bin Maryam, na Isa mwana wa Maryam pia wamemfanya Mungu. Wama umiru, wala hawakuamrishwa illa liyabudu ilahan wahida, isipokuwa wamwabudu Mungu mmoja. Subhanahu amma yushrikun, ametakasika Mungu na wanavyomshirikisha nao. Bwana huyu nafikiri ni Adi bin Hatim akamwambia, sisi hatuwaabudu wanavyoni wetu, hatuabudu wanavyoni wa Kiyahudi wala hatuabudu wale wanaofanya ibada katika Wanasara. Mtume akawaambia, kwani hao hawaharamishi alichokiamrisha Mwenyezi Mungu? Fatuharimuna, na nyinyi mkakiharamisha? Akasema naam, wanavyoni wa Kiyahudi kuna baadhi ya mambo Mungu ameamrisha hivi, wao wakabadilisha wakafanya watakavyo, na sisi tukawafuata. Kwani wao hawahalalishi alichokiharamisha Mwenyezi Mungu? Akasema naam, wanaharamisha, kwani wao huhalalisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha na sisi tukawafuata. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fatilka ibadatuhum, huko ndiko kuabudu wao. Kwa hivyo tunapoamini kuwa Allah al-Quddus na tukapata athari ya kumthibitishia Mwenyezi Mungu, ndipo pale tunapopata jambo hili la kuwa sheria yake ni takatifu, twatamani tuhukumiwe na sheria yake Allah. La mwisho ni kuwa albu'du An dhanni su. Katika hiki kifungu cha pili kuna jambo jingine tunalolipata ni kwamba wewe unapoamini kuwa Allah ni Al-Quddus, kisha ukawa unamtakasa Allah, unapata jambo hili la kumuepusha Mwenyezi Mungu na dhana mbovu. Usimdhanie Mungu dhana mbovu. Na haya mambo haya yako kwa waumini wa Kiislamu na wasiokuwa waumini wa Kiislamu. Kwa wasiokuwa waumini wa Kiislamu ni wengi. Kwa waumini wa Kiislamu mara nyingi ni wakati wa misiba huja wakamdhania Mungu dhana mbovu. Mwepushe Allah na dhana mbovu, usimdhanie vibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'an wakati akiwafedhehi makafiri na wanafiki, pindi aliposema wayu'adhibu Allahu almunafiqina walmunafiqat, Mwenyezi Mungu atawaadhibu wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, walmushrikina walmushrikat, na washirikina wa kiume na washirikina wa kike, adhannina billahi dhanna as-saw, wenye kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbovu, alaihim dairatu saw, basi huo ubaya utawarejelea wenyewe. Waumini mara nyingine huja na dhana mbovu wakati mtu amefikiwa na msiba akaona, mbona umenifikia mimi msiba, mbona Mungu kaniletea mimi, mbona Mungu kanitukulia mwanangu. Hao jamaa wote hapa mtaani kila mmoja ana watoto, pengine wewe mtoto ni huyo mmoja, mwenzako hapo jiranini anao 10, mwingine anao 7, wengine anao 5, wewe wako huyu. Mwenyezi Mungu akamtukua akasema ni huyu mmoja, kisha Mungu pia ukanipokonya na huyu, nakukosea nini mimi Bwana Mungu? Dhana mbovu. Usimdhanie Allah kuwa sababu ya kumtukua yule ni kwamba wewe ati umemkosea. La, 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 la. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha. Mcha Mwenyezi Mungu alichopeana na ni chake alichokitukua. Waumini wasiwe na dhana mbovu, au mtu akapatikana na ufukara au sifa mwingine, asimdhanie dhana mbovu. Makafiri dhana mbovu kwa Mwenyezi Mungu kwao ni nyingi sana. Wanadhania kuwa Mwenyezi Mungu hatainusuru dini hii, wakadhania pia kuwa Mwenyezi Mungu hatamnusuru mtume, wakadhania pia kuwa Mwenyezi Mungu hakutukuka, na nyingi katika dhana mbovu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema adhanina billahi dhanna saw. Miongoni mwa dhana mbovu ni ile kwamba kuwa Mungu hatamnusuru mtume wake, na Mungu akawaonyesha namna alivyomnusuru mtume wake, akampa ushindi na akawa ataongoza taifa, kisha bendera yake ikawa ndiyo bendera yenye kusimama na nyingine zote zikaanguka. Hapa ndipo tutakapokomea, na hii ndiyo maana chache tuliyoifahamu sisi katika jina la Mwenyezi Mungu Al-Quddus, ambapo kuna nyingi zilizofahamika kwa wanavyoni. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.